Leo jijini Dar es Salaam, maeneo ya Kariakoo, limepata kutokea janga la moto katika kituo cha mafuta cha Big Bon, na moto huo kusambaa katika majengo mengine yaliyo karibu na jengo hilo la Big Bon, hivyo kuleta athari kubwa na kusababisha hasara kwa wafanyabiashara wa eneo hilo. Na mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam Mheshimiwa Chalamila afika eneo la tukio na kuyazungumza haya.
Kama mnavyoona kuna majengo hapa yameshika moto, lakini kitaalam kabisa ni jengo moja ambalo lilishika moto. Baada ya hapo pia majengo machache yakashika pia moto. Na jambo kubwa pia mnaliona hapa ni kwamba baadhi ya watu wanaendelea na pirika za kutoa mizigo yao kwenye maduka yao, lakini pia zimamoto wanaendelea na wao kuendelea na harakati za kuzima moto pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo na wenyewe vinaendelea kusaidiana zimamoto. Lakini
Vile vile mwizi anusurika kufa katika eneo hilo la tukio baada ya jeshi la polisi kuweza kuwadhibiti wahanga wa janga hilo la moto wasimzuru mwizi huyo. Dada yangu kutoka Wasafi anayo taarifa zaidi.
Na nyuma yangu ni jeshi la polisi wakijaribu kuwadhibiti moja ya wahalifu, kwa sababu penye majanga pia kuna watu ambao wanafanya shughuli zao ambazo sio rasmi. Kwa hiyo kuna watu ambao walikuwa wanafanya shughuli za uokoaji, lakini pia walikuwa wanaibia wale watu ambao wamepatwa na janga hili la moto katika eneo hili la Kariakoo.
Vile vile hakuna taarifa zilizopata kuripotiwa kuhusiana na majeruhi na watu waliopoteza maisha katika janga hilo la moto. Mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam Mheshimiwa Chalamila anayo haya ya kuyasema.
Hapa mpaka muda huu tunapozungumza saa 4:15 hatujapata taarifa yoyote sasa inayohusiana na mtu yoyote kupoteza maisha, lakini kilichopo ni kwamba hasara kwa baadhi ya watu kwenye majengo hayo itakuwepo.
Naam, nikiripoti kutoka hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Kariakoo, mimi ni Sanka Promoter aka Konde 2001.